Katika mashindano maalum yaliyopita tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka huu 2019, wale wadhamini wetu zaidi ya watu 32, zaidi ya makampuni, taasisi, jumuiya mbalimbali 32 zilizotusupport, zilizotuunga mkono kwa namna moja ama nyingine kufanikisha shughuli yetu adhimu, adimu, muhimu kabisa, mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Kwa kuwa siku ile kwa mujibu wa itifaki na protokali mbalimbali hatukuweza kuwatambua na kuwapa heshima yao na thamani yao, tumeona leo tukutane nao ili kutambua mchango wao na kuthamini mchango wao na kuwashukuru kwa dhati kabisa, pamoja na kuwaomba kuendelea kutuunga mkono na kutusupport ili Qur'ani tukufu iende kusonga mbele nchini Tanzania na duniani kote kwa ujumla.
Mimi niko hapa kwa niaba ya Mzee Mwinyi ambaye ni mlezi wa taasisi hii. Niseme mambo mawili kabla sijatekeleza jukumu nililopewa la kutoa tuzo hizo kwa wahusika. La kwanza, nataka niwapongeze sana tena sana taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kazi kubwa sana wanaoifanya ya kuendeleza Qur'ani katika nchi yetu. Alhamdulillah, muamko wa Qur'ani, vijana wetu kujifunza Qur'ani nchini mwetu sasa hivi ni mkubwa sana, na yote yanasababishwa na matukio kama yale tuliyoyaona. Unapoona vijana wanafanya kazi nzuri, nyuma yao kuna walimu. Hao wamesahulika kidogo. Nichukue fursa hii kuwapongeza Al-Hikma, wao wamewaona. Lakini tumeenda kwenye mashindano mengine kule, unaona wazi kabisa kwamba hali za walimu si nzuri. Mimi naomba kuanzia sasa tuige mfano huu. Kila panapo mshindani tumwangalie na mwalimu wake. Tuwape moyo walimu. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana na wanafanya katika mazingira magumu sana. Kwa hivyo ndugu zangu, nisichukue muda mwingi. Jukumu langu leo ni kuja kumwakilisha mlezi wa taasisi hii kutoa tuzo kwa wale wote waliosaidia kufanikisha mashindano haya.
Tumeweza kushirikiana na taasisi ya Al-Hikma ili kutoa mchango wetu basi na kuweza kupata tuzo hii leo, ambayo ikiwa kama taasisi ya kizalendo tunashukuru sana, na kimsingi tutaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali nchini kuhakikisha kama kampuni ya kizalendo tutakuwa wadau wakubwa kushirikiana na serikali na taasisi nyingine kadha wa kadha ambazo zitakuwa zinaratibu mambo mbalimbali ya kijamii ili kuhakikisha kwamba tunajenga mustakabali wa taifa letu. Wito wangu kama mkurugenzi wa KC Land Development Plan, nitoe tu wito kwa taasisi mbalimbali na makampuni mbalimbali kuweza kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii ili kuleta matokeo chanya na mwelekeo halisi wa lengo kubwa la serikali kusajili taasisi hizi ili kuwa wadau wachache wa maendeleo katika mambo kadha kadha yanayohusiana na jamii na wananchi kwa ujumla.